Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Hongera kwa bingwa.
Ngindoni, asante.
Sasa Young Africans mmechukua NBC Premier League, ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mnaenda kwenye kucheza mchezo wa nusu fainali wa mwisho mnamalizia wa kombe la shirikisho barani Afrika, na pia mkirudi nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Unajisikiaje?
Najisikia raha sana, yaani najisikia raha na amani ndani ya moyo wangu. Yaani Yanga ya sasa hivi inatupa raha sisi mashabiki wa Yanga. Kiukweli hii ni Yanga tuliyokuwa tunaitaka, ambayo tumeimisi miaka 4 iliyopita. Tumeteseka na wenzetu acha wateseka kama tulivyoteseka sisi.
Unadhani nao watasugua miaka 4 hiyo?
Zaidi watasubiri sana, watasubiri mno. Wasisubiri 4, wasubiri zaidi ya 8. Sisi tulivumilia 4 na wao wameanza kuona uchungu wa kuvumilia.
Kitu gani unakiona labda pale kimeyumba Simba Sports Club?
Simba sasa hivi wale ni wajukuu tuseme, ni watani zetu. Unajua mtani wako lazima awe mjukuu. Sisi ni babu zake sasa hivi. Umeelewa? Sisi ni babu zake. Ukisikia mtu anakuita wewe ni mtani, lazima uwe babu au uwe mjukuu. Umeelewa? Kwa sasa hivi wanasaluti kwetu. Kwa kiasi kwamba lazima wawe wavumilivu, angalia babu zao wanafanya kitu gani na wajifunze kutoka kwetu. Wapunguze mdomo. Mpira uhitaji mbambamba, mpira ni vitendo. Si umeelewa? Waangalie kwamba sasa hivi Yanga inafanya nini. Waangalie pale kwamba kwanza angalie ufundi wa Yanga ukoje. Umenielewa? Kuanzia timu, yani viongozi wote wa Yanga, benchi la ufundi, waangalie Profesa Nabi anafanya nini. Si umenielewa? Wajifunze kutoka pale, wataenda, watakuja tu. Hao ni wajukuu zetu, lazima tuwabebe tuje nao.
Kuna takwimu ambayo imetoka na shirikisho la takwimu duniani linasema kwamba Young Africans mpaka sasa imepanda mpaka nafasi ya 9 ikiwa 104 duniani. Lakini pia Simba Sports Club iko nafasi ya 15 duniani.
Wako nyuma ya babu zao.
Al Ahly ndio klabu ambayo namba 1 ikiwa namba 5 duniani. Takwimu hizi umezipokeaje na unadhani Yanga mpaka kupanda nafasi ya 9 kitu gani ambacho kimesababisha Yanga kufika pale?
Ni uwezo. Ni uwezo na uwekezaji wa Yanga. Sasa hivi Yanga, ndio maana tukwambia Yanga ni kubwa. Yaani Yanga sio jambo la kuongelea tu Yanga ukaongea kiurahisi ukaondoka. Yanga ni kubwa kuliko wanavyofikiria. Umenielewa? Yaani kiukweli ni kwamba ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata timu nzuri, tumepata viongozi wazuri, tumepata kocha mzuri ambaye ana uwezo wa kukaa anasoma. Ndio maana akamuita Profesa Nabi. Anajua kabisa akichomoa msumari anaingiza kitu ambacho ni amazing zaidi.
Hata kwa profesa wewe naye Robertinho
Nani huyo? Unajua kuna profesa na kiprofesa. Huyu huwezi kumfananisha profesa wa Yanga na profesa wa Simba hata siku moja.
ana mipango, anasema amekufunga dabi lakini.
Dabi gani? Yaani wewe ulishaye kuona Nabi anacheza, amekuwa mtoto mdogo? Anaruka hata kuruka hawezi. Mwambie yule aruke hata hapo kwenye mbao kama anaweza. Umeelewa? Twende kwenye uhalisia wa mpira. Kiukweli ni kwamba tunashukuru kweli. Kiukweli mimi kama Thomas nashukuru sana timu yangu hapo ilipofika na uwezo wa kiufundi, benchi zima, timu nzima, uongozi mzima, ni kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu. Na sisi sio kwamba tunaishia kwenye semi sijui nini. Sisi tunataka turudi na kombe. Yaani tunataka kufunika makombe yote, tuatamia kombe zote. Hiyo ni historia ambayo itakaa. Si hao sasa hivi wanatufuata ni wa 10 nyuma yetu. Sisi 9 au 10. Sasa ngoja tuchukue tukombe turudi, tunaacha mita ngapi? Na hawezi kuishia tena mwaka robo. Tukishachukua kombe na wao watapanda, at least na wao wataonyesha uwezo kwamba kumbe wenzetu wako vizuri. Yeah.
Mchezo wa kesho unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani ikiwa Marumo Gallants tunaona wako kwenye ardhi ya kwao, lakini pia wametangaza viingilio ni bure kule kwao.
Hiyo Hiyo labda nikuambie kiukweli, mpira ni dakika 90, lakini kiuhalisia sisi tayari tulishakuwa na confidence nzuri. Vijana wetu wamefanya jambo zuri, tumetoka na matokeo kwetu, tunaenda kwao. Tunachoenda kufanya pale ni vijana kujituma. Umeelewa? Tukipata goli moja tumewapa mlima mkubwa sana kupanda. Kwao ni kwamba wasiende pale wakajisahau, wakasema kujaza mashabiki uwanjani sio issue. Issue ni kwamba vijana wajituma wafanye kazi. Kwani sisi Watanzania sisi tuko wengi South Africa. Kama serikali imesapoti watu 55 wameenda, na pale South kuna watu wangapi wameenda, na kuna Watanzania wangapi wamejitolea wameenda kwa gharama zao. Kwa hiyo sisi pale ni matokeo mazuri. Sisi tunaamini 100% tunaenda finali. Kikubwa ni kwamba turudi tupokee Yanga, tujiandae kuipokea Yanga Airport. Tujiandae kuipokea Yanga Airport kwa kishindo kikubwa. Na tukirudi hapo tunakuwa tunafanya mambo yamekuwa mazuri. Hiyo ndio point yangu.
Sasa
Kwa majina ni nani?
mimi naitwa Godfrey Mchopa, ndo meneja wa nyumba hiyo New Vision.
Bwana Godfrey, nasikia ni shabiki wa Young Africans kindaki ndaki kabisa.
Kindaki kweli kweli.
Kuna wenzako bwana wameweka ahadi hapa, kuna mtu kanambia amepeleka pikipiki yake serikali za mitaa, Yanga isiposhinda ichomwe moto. Wewe meneja, ukisikia kauli kama hizi za wenzako mashabiki wa Young Africans, nini ambacho mnajiamini nacho kwenye msimu huu?
Sina shaka na Nabi. Sina shaka na Nabi na ukubwa wa Yanga. Sio pikipiki, watu wanaweka mpaka magari. Kwa kuondoa hofu, si mabingwa. Muda wa kulia umeshaisha, ni furaha tu yani. Tunaingia hapo Mwalimu Nyerere kwenda kuwapokea tena safi kabisa airport. Usiwe na wasiwasi. Kazi kumaliza.
Timu wenu, lakini ikipinduka hii meneja, utakuja kukumbuka hiki ambacho.
Usiogope, ukubwa wa Nabi ni mkubwa sana. GSM anawekeza mzigo, sio maneno. Afu aongei. Kwa hiyo usiogope kuhusu Yanga. Yeah.
Na mashabiki wa Yanga bwana wamenidokeza hapa, ambao nimekutana nao, wameniambia ikiwezekana mechi za ligi kuu Tanzania bara zilizobaki wasisumbue wachezaji, wanataka kucheza wao.
Inawezekana kwa sababu wamechoka sana. Wanataka wapumzike. Kuacha wakacheza wakapote. Ni furaha sana na pesa ipo.
Kwa mnajeuri sana. Wewe meneja, ukipata fursa unapata namba pale, kocha yako Mwalimu Nabi, unataka uchukue namba ya nani? Mchezaji gani wa Yanga pale unataka nafasi yake?
Morrison.
Bernard Morrison. Cheze winga. Lakini kiwango cha Morrison nakionaje kwenye msimu huu?
Sio kibaya, sio kibaya kina Aziz Ki, kina nani wanafanya vizuri. Jana wanafanya vizuri. Na ukubwa wa Yanga sasa hivi wako vizuri.
Lakini mchezaji wenu ambaye tunaweza kusema analipwa pesa nyingi, anacheza kwenye msimu mzima mechi chache, anawakera mashabiki, lakini mechi moja akija kuiamua mashabiki mnafurahi, anataka endelee kubaki. Wewe bado unampa nafasi Bernard Morrison kuendelea kubaki kwenye kikosi cha Yanga?
Ronald Morrison ni binadamu kama binadamu wengine. Tutampa nafasi, mkataba tutampa. Kwa sababu hatuangushi kabisa, tunampa. Kwa sababu yeye ni binadamu, anacheza play part yake. Tunampa nafasi mkataba.
Kama mashabiki wa Yanga, endapo mpata nafasi ya kuandalia wachezaji au tuseme mchezaji mmoja kama Fiston Kalala Mayele ambaye anawafurahisha, mkijiorganize mnaweza Mayele mkampa zawadi gani?
Ukubwa wa Yanga unaendana na yeye. Tutampa zawadi ambayo hawezi kutegemea yeye. Hiyo ni siri ya wana Yanga. Mimi nimejiandaa tu. Sio yeye, hata Aziz Ki pia. Kwa hiyo tunajua anachokifanya.
Sasa meneja, hapa New Vision Pub, labda siku Yanga sasa ndo ile Yanga najua kwa South Africa, ile mechi mguu mmoja tayari kwenda hatua ya fainali. Ikitokea labda Yanga ameshinda, kuna ofa yoyote hapa ambayo inaweza kupatikana
Mimi nakuahidi hii nyumba ni ya kwangu. Kila la heri. Kazi tumeshamaliza. Watu watakula bia, watasaza hapa, watakula chakula, watalala loji bure.
kesho hiyo? Lakini
Tuombe Mungu. Na utarudi tena hapa.
watu watakunywa bia, watasaza.
Utarudi tena hapa. Watasaza. Huu uwanja wa burudani. Huu uwanja wa burudani New Vision ina ukubwa mkubwa sana. Sio ndogo unavyoiona hivi. Ina vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe kuwa na amani.
Lakini mashabiki wa Simba nao wanakaribishwa.
Wako wengi, wako wengi. Wanakimbia, wanakimbia, hata kuongea wanakimbia. Wako wengi hapa tumeita wanakimbia.
Una nini la mwisho la kuambia wadau wa soka, lakini pia mashabiki wa Young Africans ambao sasa hivi wanakutazama, mashabiki wenzako wa Young Africans, lakini pia hata wadau wa soka? Unajua wadau wa soka wengine sio mashabiki wa Yanga.
Kikubwa Yanga kumenoga, warudi nyumbani. Tuna furaha, unaona tumenenepa, tuna furaha, tuna kila kitu. Kwa hiyo warudi nyumbani. Yanga sasa hivi wanacheza mpira mzuri sana, mpira mkubwa unaonekana kwa jamii. Kwa hiyo hakuna sababu ya mbamba waje.
Nyumbani kumenoga. Na bado mzigo tunawekeza Yanga.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.